Bado tupo hapa Azam Complex nje, na kama ambavyo unatazama mashabiki mbalimbali wanazidi kujisogeza kuingia, na mechi ni baadaye saa 11 hapo Young Africans na Asas ndiko mchezo utakwenda kutimua vumbi. Leo ni Max Day, wengi wamechomekea, wengine hawajachomekea kama ambavyo tulikuwa tumeambiwa. Mimi nimechomekea kama ambavyo unanitazama bana. Kwema, uko vizuri?
Kwema.
Uko vyema.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kuna wengine wewe umechomekea au wewe ndio unachomekea sasa hivi?
Nimechomekea, ilitoka tu.
Ilichomoka.
Ilitoka.
Wewe walisema hata kama kanzu unachomekea au hujachomekea?
Nilijisahau kidogo kutokana na raha.
Raha. Ndio uchomekee sasa hivi Max Day leo kuchomekea.
Ni lazima hiyo ni wajibu.
Ni wajibu.
Nililala nikiota kana nachomekea.
Bwana, wewe hujachomekea bado.
Nimechomekea.
Ndio unachomekea sasa hivi. Wewe unazungumziaje kwanza hii idea ya Max Day?
Idea ya Max Day kwa kweli ni nzuri, manake ukizingatia Max ni mtu ambaye ameingia Yanga kwa muda mfupi, alafu watu tumempokea, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa na anatufurahisha anapokuwa uwanjani. Kwa kweli siku ya leo inabidi tumsapoti. Kwa kuwa ni siku ya Max Day inabidi sisi wote tumsapoti mchezaji wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa bana. Leo na Asas mechi ya kwanza mlimfunga goli 2. Leo unaona kitu gani ambacho kinakwenda kutokea pale?
Mimi naona naenda kupigwa mtu 5 tena.
5 kweni na huruma.
5 kabisa.
Kweni na huruma.
Hatuwezi kuwa na huruma kwa sababu lazima tufanye hivi ili wanaokuja hao wengine mbele wajifunze kwa Yanga hii. Yanga ni ya Gamondi.
El Merreikh ndo anakuja mkishinda.
Wale hamna kitu. Sio hata wenyewe pita kwa patu papatu kwao sare.
Papatu papatu na mwaka jana wa Sudani hao hao waliondoa.
Hii Yanga hii ya Gamondi lakini. Ile kwa nabii ya Gamondi. Yanga Gamondi unaona mwenyewe dakika 90 mpira uko kwako. Unaomba mpira uishe.
Uwanja umeinama.
Yaani unakuwa hivi. Kwa hiyo hii Yanga msichukulie kama Yanga iliyopita. Hata Simba wenyewe wanakuja kuangalia mechi zetu lakini wanaondoka. Yaani wanasema hivi hawa watu kweli ni watu kweli? Ni Yanga au? Yaani hawaamini.
Hawaamini wenyewe.
Hawaamini. Na leo wanakuja. Lazima wataendelea kuja kwa sababu bado wanaona kama tunabahatisha. Bado wanahisi tunabahatisha, lakini mimi nakwambia sisi tunafuatilia mazoezi ya Yanga. Hii Yanga hatari dadangu. Hatari.
Hiyo Yanga unasema hatari na inashinda goli 5. Gamondi jana kwenye pre-match conference amesema kwamba bado hajapata timu, bado anajitafuta, yani bado sana, yani bado hajaona chochote.
Na ndio maana alisema hivi, tumpe muda. Ndani ya miezi 3 ijayo kuna mtu anafigwa 10 hapa. 10.
Ikishajipata Yanga.
Yani mpaka sasa hivi sio hajajipata, ishajipata ila gari halijawaka yani zaidi.
Bwana anasema Faisali amepishana na gari ya mshahara. Wewe unasemaje? Kila anapoenda, kila michuano anayopita inampitia kushoto.
Lazima Faisali atajiuliza mara kumi kumi. Kwa sababu Yanga unaona sasa hivi mpira inapigwa, mpira biliani. Mpira inatembea. Sasa hivi mpira Argentina hii.
Mpira Argentina.
Mpira Argentina hii. Aziz Ki pale yupo. Kuna Skudu Makudubela.
Amerudi jana na familia yake huyo.
Amerudi jana na familia yake. Kwa hiyo watu watazesheshwa nani mapiano, tunaanza kushuhudia mapiano.
Mpira mapiano.
Mpira mapiano.
Hatari kweli.
Sasa hivi Yanga sijui nifananishe na timu gani Ulaya.
Ulaya mbona umefika mbali?
Sijui. Kwa sababu ukiangalia mpira wanaocheza Yanga ni kama Barcelona imehamia Bongo. Kabisa.
Bwana wewe leo sasa unaona anakufa ngapi ama unaona ama mnaweza mkawafuata Azam? Maana yake mpira unadunda.
Mpira unadunda kweli, lakini kwa maandalizi yetu tuliyoyafanya ni makubwa. Tunaweza tukamfunga goli 5. Manake mechi ya kwanza iliyoisha kocha mwenyewe aliangalia kikosi alichokipanga na nini, mwenyewe hakufurahi na matokeo yale kulingana na jinsi tulivyocheza mchezo. Lakini sasa mimi nafikiri wachezaji wamejiuliza kwa nini tulikuwa tunafika sana golini lakini tunashindwa kufunga. Lakini leo nadhani kitu watakuja nacho ni ushindi tu. Kwa hiyo mimi nafikiri leo magoli mengi yatapatikana uwanjani.
Sawa sawa bwana, sawa sawa. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri hapo baadaye. Sasa hivi ni tambo kweli kweli ndo zinatawala. Unaambiwa Asas ajipange leo, kama alifungwa goli 2 basi leo anaweza akafungwa zaidi. Lakini nikumbushe mpira unadunda, na Ally Kamwe alisema msije na matokeo, mwaheshimu na hao Asas. Mmesikia? Mwaheshimu na hao Asas.
Sisi tunawaheshimu kwa sababu nayo ni timu. Tunawaheshimu. Lakini Kama wao nyumbani walishinda goli 2, tulishinda goli 2 wakiwa nyumbani. Unafikiri leo tuko nyumbani tunawafunga ngapi?
Unadunda mpira.
Ni kweli unadunda, lakini kwa 90% wao wanakufa goli 5.
Azam kaondolewa jana uwanja huu huu.
Azam mtoto mdogo bana. Azam bana. Azam mashindano ni mgeni. Anajifunza kwetu yule.
Miaka yote hiyo.
Si unaona? Siku zote hata timu ya kumtoa hii kweli. Yaani timu ya kumtoa ile huko kwako na watu kaingiza bure hapa na wakamtoa.
Bana, tusubiri baadaye. Tusubiri baadaye, na baada ya mechi naomba tukutane ili tujue matokeo yamekuwaje. Mnasonga mbele, mnawafuata El Merreikh au mtawafuata Azam? Maana yake hapa kuna mawili. Kuna kumfuata El Merreikh hatua inayofuata, au kuna kumfuata Azam ambaye jana kaondolewa. Jina langu ni Teddy Tino. Mimi bado niko hapa Chamazi mpaka mechi imalizike mida ya saa moja moja ile. Na nitaendelea kukujuza kile ambacho kinajiri hapa. Kama kawaida, nyuma ya kamera ni Claudio, anasababisha kila kitu kinakuwa kizuri, picha nzuri, mambo mengine mazuri. Tunakupenda sana.